Nai mimi naitwa LATTY kutokea Rick Media. Nimetamani kuongea na wewe face to face, lakini mara ya kwanza nilivyokupigia ukaniambia hauko poa, so nikakwambia basi tuongee hata kwa simu. Pamekuwa na stori nyingi sana zinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wewe pamoja na mshikaji mlotoka wote Dodoma, Monze CENTROZONE, lakini vile vile kumekuwa na tuhuma zikiendelea nyingi kwa baadhi ya watu. Moja kabisa ni kwamba inadaiwa sasa hivi una mahusiano ama unatoka kimahusiano na Freddy Vunja Bei ambaye ni mmiliki wa maduka ya Vunja Bei, na apart from that umeonekana ukiwa unaposti picha, lakini umekuwa ukiandika hashtag ya kwamba mke wa muuza maronyaronya. Hem, tuwekee sawa hili.
Mimi sikuposti hiyo, ila Moi yeye ndo aliposti akaandika mimi nimekuwa side chick wa muuza malori ambaye ni Fredi.
Okay. Okay.
Yeye ndo aliandika hivyo, kwa hiyo na mimi nikamjibu Fredi sina mahusiano naye. Kiufupi mimi sina mahusiano na Fredi na sijaikuwa na mahusiano naye. Fredi is a brother na tuna chat, tunaongea, na hata hivyo anaumia sana kuhusu na hizi tuhuma ambazo Moni ameamua kuziongelea. Moni kaziongelea yeye kwa hasira zake ambazo anazo yeye, kwa sababu mimi na yeye tuna maugomvi muda mrefu sana, afu na mimi na yeye tuliachana toka mwezi wa tatu wa nne, umeona.
Ndio.
Katika kuachana pale kukawa kuna yeye mwenyewe akawa anajitahidi kuniambia basi yaishe, tuendelee na maisha hivi na hivi, lakini mimi sikuwa nimeridhia, ila tulikuwa tu yani kama tu yani watu ambao yani he broke my heart kwa muda mrefu, so vile tulivyokuwa tunaishi ni yani tunaongea tunafanya vile ilikuwa tuna furaha naye. Ndio maana hata mimi nilikuwa labda niko na ukaribu na Fredi, ndio maana yeye akajihisi labda mimi na mimi sitembei na Fredi na sina mwanaume yoyote, na hiyo clip ambayo inaonekana kwamba Baba Levo anaongea kuhusu mimi sio ambaye na Fredi.
Okay.
Baba Levo ni mtu wa utani, ni mtu anayependa kuongea utani na alikuwa anatania, kwa hiyo hivyo.
Yeah.
So yeye nahisi ameona hilo ni jambo ambalo anaweza akalishikilia yeye akaliweka kwenye mitandao, lakini yeye ana mambo yake mengi sana ambayo kashanifanyia na kwa miaka yote hiyo nimemvumilia, akatembea na watu ambao yani mimi ni watu wa karibu, kashafanya vitu vingi, so it's time to me kuachana na yeye, na mimi sina time na yeye kabisa for sure, wala I don't mind him. Kwa hiyo kila mtu angeendelea na maisha yake tu, asiniongelee kwenye mitandao, na mimi sitamuongelea sababu yeye ndo alienda kuposti
Okay.
ya muuza malori, lakini asije posti mimi pia ningekausha, kila mtu aendelea na maisha yake. Ndio maana hata media kuja kujua ni take time sana, umeelewa?
Yeah. Sasa kuna hashtag pia umekuwa ukiweka ile ya side chick, na yeye akasema kwamba mwanamke ukiwa
Yeye ndo aliweka side chick for me.
ulikuwa side, yani ina maana amekutaja wewe kama ni side chick wa Freddy Vunja Bei, si ndio?
Yeah.
Sasa kuna story pia zinadai kwamba wewe ndio ulikuwa unaishi na Moni by the way, na wewe ndio ulikuwa kama tegemeo hivi pale nyumbani kuhakikisha.
Hapana, okay.
Sio kweli?
Unajua mimi nikikwambia nimeanza kudate na Moni niko form 2, sijui unanielewa.
Okay.
Nimeanza kudate mimi na Moni, Moni anaimba hajulikani, unaelewa? Kwa maisha yanavyozidi kwenda, kila mtu ana fungu lake kwenye maisha yake, unaelewa? Nimeanza kudate na Moni mimi sijui hata kushika hela, unaelewa? Lakini tulivyoendelea kudate, mimi nilikuwa namshukuru Mungu na haso najituma napata 200 300, lakini mimi sio kwamba nilikuwa namsaidia Moni. Tumeishi katika maisha ya kusaidiana, kwa sababu yeye mwenyewe pia ana hela ambazo anazo na alikuwa anafanya kazi, haipiti mwezi ana show. Hata Moni alikuwa akipata hata milioni 2 tunaweka kwenye account, tunafanya mambo mengine. Kwa hiyo kitu cha kusema mimi si nilikuwa nafanyaje, sio kweli, sio kweli kabisa.
Okay. Umesema kwamba Moni ameshakufanyia mambo mengi sana na kwa watu wako wa karibu. Huyo mtu ambaye Moni amekuwa akikucheat naye hivi, ni msanii ama ni mwigizaji, ni mtu maarufu ama ni nani?
Sio mtu mmoja, afu yeye adili na mastaa. Kama anadili na mastaa nitakuwa siwajui, lakini watu wake anaopenda kudili nao ni viusi hivyo vichafu chafu, vitoto vidogo vidogo, yaani watu fulani hivi, wale wasichana ambao Wamewakisha mapopo kwenye maklabu, wanarudi vitani asubuhi wanajiuza. Ndo watu ambao mimi nishai kuona anadate nao, watu wanaodanga ambao nishai kukuta ana mahusiano nao. Kwa hiyo hivyo vitu vishaniumiza for a long time, so this time I don't need, sihitaji kurudi nyuma. Kila tu mtu aendelee na maisha yake basi. Mwanamke anaweza kuvumilia vitu vingi sana, kwa sababu mimi nilipokuwa nikikuta vitu vya Moni naumia, naambiwa oh, wanaume ndo walivyo, vumilia, utapata mwanaume peke yako.
Okay. Okay.
Lakini sasa kitu ambacho kinatokea afanye, lakini kwa nini anionyeshi? Kwa nini nibui? Alafu mimi nafahamika, kwa watu wanakuja kuniambia, naye huyo unayemuona mdogo wako huyo unacheka naye, huyo ndo anatembea na bwana wako.
Du.
Nikifuatilia kweli, yaani kashanifanyia vitu vingi, sema tu mtu huwezi kuongea kila kitu, ila ipo siku nitaongea, akiendelea kuniongea.
Okay. Okay. Nai umesema mlikuwa mna maugomvi maugomvi, lakini moja ya sababu ambayo inatajwa sana ni kwamba ulikuwa haumpi support. Asilimia kubwa ulikuwa unaonekana uko upande wa WCB wakati yeye yuko upande wa Country Boy ambaye yuko Konde Music Worldwide. So pia hii ni moja ya sababu inayotajwa kwamba wewe na Moni mlishindwa kuelewana hapo. Kuna ukweli wowote?
Kama nimeanza kumsapoti Country Boy sio leo, au nimeanza kumsapoti yeye Moni sio leo. Yaani nilikuwa mimi naimba nyimbo za Moni na posti kwenye Instagram yangu, naandika mnaweza mkanitumia clip kupitia hii nyimbo, na atakayeweza kutuma clip yeye anaweza kupata ofa ya kuja na Ibisi kupaka makeup au kutoa lipstick bure.
Ndio.
Nishafanya promo sana on my page. Unajua mtu ambaye hana shukrani hana tu.
Ndio.
Nishafanya sana promo my darling, promo sana. Yaani nishaweka mimi nyimbo za Moni kwenye my page ile kwamba link on bio, nikiposti kitu link on my bio, link on my bio. Kwa hiyo yeye kama alioni hiyo it's okay. Mimi siwezi kumwambia mtu kwamba eti kumbuka kazi anaweza kufanyia, hapana. Nishamsupport sana and watu wanajua sana, naimba nyimbo hata ambao haziliki. Nishamsupport sana. Alafu kuhusu mimi swala la WCB, mimi hata kama ni celeb, lakini mimi ni fans wa mtu fulani. Unaona? Napenda nyimbo za Nasibu, napenda nyimbo za Rayvanny, sijui za Mbosso, sijui za nini. Mimi nikiitwa kwenye event au nikialikwa kwenye event au nikiwa invitation sijui au nikiwa special appearance kwenye shughuli ya WCB, kuna shida gani? Hakuna shida yoyote. Umeelewa? Alafu hayo mambo ya WCB sio na Konde Gang, ni wao Konde Gang na WCB, sio mimi. Kwa hiyo mimi leo hii nije nialikwe si na nani nishinde kwenda, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay.
Mimi Country Boy namsupport sisi Biliona huko, na kesha location mimi narudi hadi asubuhi na tunapaka watu makeup kwenye ajili ya Country Boy.
Ndio.
Nisha support sana na Country Boy anajua umuhimu wangu na anajua thamani yangu. Na hata juzi katoa nyimbo yake ambayo iko Konde Gang, nimepost mimi kwenye Instagram yangu. Unanielewa? Mimi namsupport sana, waga na wasupport sana wote. Lakini kusema mambo ya WCB, na mimi leo nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeanza kuwa free na kuwa na change taratibu kutokana na vitu vyote vilivyonizidi. Umesikia madam?
Ndio.
Yeye mtu anakufanyia vitu vingi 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 vingi. Wewe kwa nini tu usienjoy maisha yako? Kwamba umeitwa kwenye event yetu usiende kwa sababu una stress? Hapana. I'm living my life. Naenda kwenye party yoyote, hata kukiwa kuna party sasa hivi ya Clouds FM naenda, hata party sijui ya wapi naenda kokote. Umeelewa? Kwa hiyo sielekee mimi matabaka wala mipaka. Sina matabaka na sijui na nini, sina Konde Gang, sina nini. Mimi nafanya nachojisikia. Nimepewa invitation naenda kokote. Mimi
Okay.
nafanya kitu nachojisikia.
Nai, birthday yako imefanyika mwaka huu na ulionekana kuna clip ukilalamikia mashoga. What was really happen kwenye birthday yako?
Mimi birthday yangu huwa sikuwa nataka watu.
Okay.
Birthday yangu nilikuwa napata chapati na napenda tu kuwa na watu wachache, lakini watu ambao nimelalamika, kuna watu ambao kwa sababu hata kama mtu anataka kufanya, unajua sisi kuna watu ambao tunakuwa kama tuna marafiki, unaona? Kama labda mtu anaweza kaona kwamba na leo ana birthday, kwa nini usimpigie simu nikampelekea hata keki, hata kama sio mpelekea keki kwenda kununua. Sasa mimi na yeye tutakuwa kuna urafiki wa sababu gani?
Mimi sikulalamika sana kwa sababu hata mtu ambaye nilikuwa nimeongea naye jinsi niliongea naye akaniambia atakuja, Jiji akaniambia atakuja, si nini, hakutokea. Na mimi kwenye basi yake nilishinda, nilikuwa napita pale na nini, kwa hiyo na vitu vya kawaida sana, umeona. Mtu unaendelea tu kujifunza wewe how to live, kuishi na watu hivyo.
Okay. Okay. Kutokana na tukio ambayo amekuwa akikutokea, let's say hiyo ya kutajwa kuwa na mahusiano na Freddy, watu kuja kutokuja kwenye birthday yako, watu ambao ulikuwa unawaamini watakuja, umejifunza nini hasa?
Nilichojifunza sasa hivi kama kwenye shughuli kama haya mambo ya mabasi na nini, mtu tu na wewe unapita zako hivi, yani hamna mambo ya kutegemeana. Maisha yenyewe kila mtu anapitia. Kwa hiyo wewe usizunguke wenyewe.
Okay.
Mtu ambaye anakusupport msupport, usikusupport au usimsupport, kile msinga. Na mambo ya Fred mimi sijapenda yaongelee kwa sababu si ile anakisia hapendi kaniambia.
Okay.
Kaniambia hajipendi kabisa. Kwa sababu mtu hawezi kumhusisha mtu kwenye vitu vyenu vya kisanii, mimi sio msanii.
Yeah.
Unaona? Yeye ni mfanyabiashara, ninamchafulia career yake. Na mimi pia Mungu kanichafulia kwa sababu siwezi kunizuia mimi nimetembea na mtu wakati yeye sipo.
Okay. Apart from that, biashara vipi, inaendaje? Cause tunasherehekea sasa hivi miaka kama si miwili basi hata mitatu ya Nai Beauty, eh? Na
Naenda mwaka
tulikuwepo pale, ulifanya uzinduzi, ukatualika, tukala, tukaenjoy. Nataka kufahamu plani za Nai sasa hivi 2020 corona ilipita hapa kati, sasa hivi hatuna corona, biashara kwako inaendaje, support kwa wadau ipoje? Lakini sasa hivi naona pia hasa kwenye rangi umekuwa ni mtu ambaye unapaka sana watu rangi. Of course mimi ni miongoni mwa watu ambao nimepaka rangi kwako. Na nakumbuka wakati nimekuja uliniambia hii rangi gani bana walokupaka? Emka hapa tuone. Nataka niambie biashara ikoje kwa upande wako sasa hivi?
Biashara namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Watanzania, biashara inaenda vizuri na kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo leo ukipata kesho ukikosa, maisha ndio yalivyo, mimi naitaka kila siku. So cha msingi tu ni kuendelea kumwomba Mungu na kufocus na kazi. Pia nawakaribisha sana watu waje na Beauty kwa sababu kuna ofa nyingi, alafu hivyo na maisha yangu mazuri sana.
Asante Nai kwa muda wako, niseme endelea kulala, wakati huo endelea pia kuamka.
Haya mama, asante.